Naitwa Mabanda. Mimi ni afisa usalama wa taifa ambaye nimeachwa bila kazi wala mission yoyote kwa muda mrefu sana. Kikodi tunaitwa DO, Dormant Officers. Kwa miaka 12 nimekaa bila kazi yoyote ile kutoka idara. Nilikuwa nafanya kazi yangu ya kawaida ya ukivuli kama mtangazaji wa redio katika kituo maarufu sana nchini, kazi ambayo ndio ilikuwa inaficha uafisa wangu wa idara. Jina langu maarufu la kiutangazaji ni MB. Nilikuwa natangaza kipindi cha usiku, kipindi cha mahaba. Nilikuwa maarufu sana kwa sauti yangu nzito ambayo ilikuwa inawavutia warembo wengi sana. Mwonekano wangu ulizidi kufanya wanawake wanipende kwa sababu ulikuwa unaendana na sauti yangu. Nilikuwa najulikana nchi nzima, MB the Night King. Ikifika saa 4 hakuna mtu mzima mwenye akili ambaye alikuwa hafuatilii show yangu. Nilikuwa star sana kwenye eneo la show za usiku. Sasa nikiwa katikati ya ubora wangu, kukatokea skendo kubwa sana ambayo ilichafua taswira ya serikali. Ilikuwa ni skendo kubwa kidogo na haikuwa skendo nzuri. Kwa bahati mbaya ilisambaa sana mitandaoni, huku kukiwa na hashtag maarufu ya Kimenuka. Ilikuwa ni skendo iliyoonyesha taarifa za transfer ya mabilioni ya pesa yaliyowekwa kwenye akaunti za benki za viongozi wakubwa wa nchi. Ilikuwa ni skendo kubwa na ilikuwa ikikua kila siku. Kila tatizo la kwenye jamii lilihusishwa na skendo ile. Wagonjwa walioshindwa kupata huduma kwa ajili ya gharama kubwa za matibabu walipostiwa mitandaoni, huku watu wakidai kuwa pesa zilizowekwa kwenye akaunti za benki za viongozi zingeweza kutatua changamoto hizo. Barabara mbovu zilipostiwa zikihusishwa na sakata lile, huku hashtag ya Kimenuka ikiwa inaambatanishwa. Yaani hali ya hewa nchini ilikuwa imechafuka. Viongozi wengine walijikuta mpaka wanazomewa na wananchi wanapopita na misafara yao. Sasa wakati sakata hili likiwa limezidi kupamba moto, mke wa mfanyabiashara mkubwa nchini ambaye alikuwa amekaa kwenye ndoa na mumewe kwa muda bila kupata mtoto akapost posti ambayo ilishika kasi sana mitandaoni na ikawa ndilo jambo la pili kutrend mitandaoni ukitoa sakata lile la Kimenuka. Alipost post iliyoonyesha picha ya ultrasound iliyoonyesha kuwa ni mjamzito wa watoto mapacha, huku akiisindikiza post ile na ujumbe uliosomeka, Mungu anajibu nyakati sahihi. Baada ya miaka 12 na tabasamu, utukufu ni wako Baba. Mambo yale mawili ndiyo yakawa yametawala nchini, skendo ya Kimenuka na suala la mke wa tajiri mkubwa kupata ujauzito. Nakumbuka nilikuwa nipo kwangu najiandaa kuelekea studio kwa ajili ya kipindi. Nikatoka nje nikawasha gari kwa ajili ya kuondoka. Ghafla simu yangu ikaita. Kuangalia ilikuwa ni namba ngeni. Nikapokea nikaweka sikioni. Nikasikia sauti ya kiume ikiniambia, karibu kazini baada ya mapumziko ya muda mrefu sana. Kuna bahasha kwenye siti ya nyuma ina maelekezo, kila la heri. Ile simu ikakatwa. Nikashusha pumzi nikajiambia kazini baada ya muda mrefu sana wa kula pesa za taifa bila kuzifanyia kazi. Nikajiambia sijui itakuwa ni mission gani hii.
Basi nikageuka nyuma, kweli kwenye siti ya nyuma katikati kulikuwa na bahasha ya kaki, lakini kaki iliyopauka sana. Nikaichukua nikawa naiangalia huku moyoni nikijiambia, missions. Nilimisi sana missions. Nikafungua ile bahasha, nikatoa karatasi yenye ujumbe uliokuwa ukisomeka, unatakiwa uisambaratishe skendo ya Kimenuka haraka iwezekanavyo. Utatakiwa kutangaza live kwenye kipindi chako kuwa wewe ndio baba wa watoto mapacha walio tumboni kwa Munira, mke wa mfanyabiashara aliyepost juu ya ujauzito wake. Eleza kuwa umeamua kufanya hivyo ili damu yako isipotee. Kwa kufanya hivyo, hiyo itakuwa ni habari kubwa sana itakayoteka vichwa vya wananchi kuliko skendo ya Kimenuka. Kila la heri. Nikashusha pumzi, kisha nikajiambia hii mission haihusishi actions zozote, lakini ni mission ngumu sana. Nikaanza kutafakari jinsi ile taarifa ya Munira kupata ujauzito ilivyokuwa imetrend nchi nzima. Nikajiambia nikitangaza hivyo, tajiri Loshak atalichukuliaje swala hilo? Si anaweza hata kuniua? Yaani nitangaze wazi kuwa nilikuwa natembea na mkewe, lakini hata huyo Munira mwenyewe si atashangaa, anaweza akaniua pia. Nikajiambia hii mission ni ngumu sana kuliko hata mission ya kuua. Nikawa nimestack, nipo ndani ya gari, nimewasha gari, lakini sijui cha kufanya. Nikiangalia saa, muda unazidi kwenda, muda wa kuanza kipindi unakaribia. Nikalazimika kuondoa gari kuelekea studio. Basi nikiwa njiani, mawazo yangu yote yalikuwa ni juu ya matokeo ya kile nitakachokifanya. Nikawa namtafakari mfanyabiashara mkubwa nchini, raia mwenye asili ya kigeni, asili ya Kihindi, Loshak, tajiri kweli kweli. Akisikia kuwa nimetamka hadharani, nimeutamkia umma kuwa watoto mapacha anaowatarajia kuja kufufua furaha ya ndoa yao aliyoisubiri kwa miaka yote hiyo, neema ya watoto kwenye familia yao. Nikajiambia nimepewa mission nyepesi sana kiutekelezaji, lakini ni mission ngumu sana kimatokeo. Nikajiambia baada ya kufanya hii mission, jambo la kwanza kabisa litakuwa ni mimi kuwindwa ni uawe. Haiwezekani tajiri wa Kihindi akubali fedhea kama hii. Basi nikaendesha mpaka nikafika ofisini. Muda wa kuanza kipindi ukawa umekaribia kabisa, zikiwa zimebaki dakika kama 2 hivi nifungue kipindi, simu yangu ikaita. Kuangalia ilikuwa ni ile namba iliyonipigia mwanzo. Nikapokea nikaweka sikioni. Ile sauti nzito ya kiume ikaniambia, hakikisha unafuata maelekezo. Hakikisha sana maelekezo uliyopewa unayafanyia kazi. Kinyume na hapo utahesabika umekaidi maelekezo. Yule mtu akakata simu. Muda wangu wa kuanza kipindi ukawa umefika kama kawaida. Nikafungua kipindi kwa shangwe kubwa kama ilivyo ada yangu. Nikawakaribisha wasikilizaji, kisha mwanzo kabisa mwa kipindi nikawagusia, nikawaeleza kuwa kipindi cha leo kitakuwa ni kipindi cha kipekee sana, na wahakikishia sijawahi kufanya kipindi kama cha leo. Kipindi cha leo ni cha kipekee. Tangu nianze kazi ya utangazaji sijawahi kufanya kipindi kama hiki nitakachofanya leo. Basi baada ya kuandaa umma Na kuijenga vizuri shauku ya wasikilizaji wangu, nikaendelea na kipindi kama ilivyo kawaida yangu, huku wasikilizaji wengi wakiwa wanaandika jumbe na comments nyingi sana kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii, wakionyesha shauku yao ya kutaka kujua au kusikia hicho ambacho kitafanya kipindi kiwe cha kipekee kuliko vipindi vyote nilivyowahi kufanya. Nikafanya kipindi, karibu na mwisho wa kipindi nikaeleza kuwa kuna jambo nataka kulieleza kupitia kipindi cha leo. Najua ni jambo litakalowashangaza wengi sana, na najua pengine hapa si sehemu sahihi sana kulieleza hili jambo, lakini kwangu ndio sehemu pekee ambayo naweza kuitumia ili kutetea haki yangu, haki ambayo nina mashaka makubwa sana inaweza kupotea kutokana na nguvu yangu. Sina nguvu, mimi ni dhaifu. Nguvu pekee nilionayo ni hii sauti yangu ambayo ndio nimekuwa nikiitumia kila siku, sauti ambayo imenitambulisha kwa mamilioni ya wasikilizaji mnaonisikiliza kila siku. Mimi MB, the King of Nights, napenda kuueleza umma kuwa damu yangu ipo sehemu, na bila kufanya hiki ninachofanya, damu yangu inaweza kupotea. Mimi ndio baba halali wa watoto mapacha walio tumboni mwa mke wa mfanyabiashara mkubwa hapa nchini, Bwana Loshak. Yaani ujauzito alionao Bi Munira ni ujauzito wangu. Najua taarifa hii itashangaza na kukwaza wengi, lakini ndio ukweli. Na ukweli humweka mtu huru. Ukweli huleta haki mikononi kwa anayeimiliki. Nimefanya haya kwa ajili ya damu yangu. Kama kuna yoyote niliyemkwaza, naomba anisamehe. Asanteni sana, niwatakie usiku mwema. Nikapandisha feda kuplay kibao cha mziki wa taratibu wa kufungia kipindi. Nikamaliza show, nikawa nimetoka hewani. Nikashusha pumzi, kisha nikajiambia sasa nisubiri matokeo ya hii mission. Nipo tayari kwa mapambano. Namaliza kujiambia vile tu, simu yangu ikaita. Kuiangalia alikuwa ni mmiliki wa kituo cha redio ninachofanyia kazi, ndio ananipigia. Ghafla mlango wa studio ukafunguliwa, akaingia producer wangu wa kipindi na wafanyakazi wenzangu karibu wote ambao walikuwa ofisini kwa muda ule. Kila mmoja akanishangaa huku wakiniuliza, MB, uko sawa? Umefanya nini hiki? Nikainuka nikawaambia siwezi kuacha damu yangu ipotee. Sikuwa na njia nyingine ya kupata damu yangu zaidi ya hii niliyoitumia. Nikainuka nikapiga hatua nikatoka studio. Moja kwa moja nikaelekea kwenye gari yangu. Nikaingia, nikajiambia sasa nikae tayari kwa mapambano. Nikaingiza mkono wangu chini ya kiti cha dereva, nikatoa bastola yangu nikaiweka kiunoni. Nikajiambia sasa acha nirudi nyumbani. Simu yangu ikawa inapigwa sana. Mkurugenzi, meneja, ndugu zangu na wasikaji wengine wengi sana ambao nafahamiana nao wakawa wananipigia sana simu. Nikajiambia kwa sasa hakuna haja ya kupokea simu yoyote ile. Acha nirudi nyumbani nikatulie, nijipange jinsi nitakavyoamka asubuhi na hii taarifa. Nikatoka pale ofisini nikaelekea moja kwa moja nyumbani kwangu.
Nilipofika getini nikajiambia, lakini hapa nyumbani sio salama. Watu wote hata wasiotaka kunidhuru watakuja hapa ili kujua kwa nini nimefanya nilichofanya. Nikajiambia hapa hapafai kulala. Sijui hata tajiri wa Kihindi ataamua nini baada ya kusikia maneno yale. Nikageuza gari nikaenda kwenye lodge moja ya kawaida tu ambayo ilikuwa karibu na maeneo yale ya nyumbani kwangu. Nilipofika kwenye ile lodge, nikaingiza gari ndani ya fence, nikaingia nikachukua chumba, nikawa nipo chumbani nimekaa kitandani. Simu zikaendelea kuingia kwa wingi sana. Mwisho nikaona ile namba iliyonipigia kunipa maelekezo ya ile mission inapiga simu tena. Nikapokea nikaweka sikioni. Ile sauti ikaniambia, well done. Sasa ihamishe hii agenda kwenye social media. Nenda kapost kwenye kurasa zako zote za mitandao ya kijamii na uandike hashtag damu yangu ni damu yangu. Baada ya maelekezo yale, yule mtu akakata simu. Basi nikachukua simu yangu nikafanya kile nilichoelekezwa. Nikaenda kwenye akaunti ya Munira, nikachukua ile picha ya ultrasound, nikaipost kwenye kurasa zangu zote, nikaandika damu yangu ni damu yangu, nikaweka na hashtag hiyo hiyo, damu yangu ni damu yangu, kisha nikapost kote. Baada ya kufanya vile, simu yangu ikapokea message nyingi sana, na simu zilikuwa nyingi mno, huku notification za kurasa zangu za mitandao ya kijamii ndio zikiwa zinazidi kuongezeka. Mwisho ikabidi nizime simu, nikaiweka simu yangu chaje, kisha mimi nikawa nimejilaza tu kitandani, najaribu kutafakari hatua ambazo Munira na mumewe wanaweza kuzichukua patakapo kucha kufuatia kile nilichokifanya. Nikatafakari sana, nikajiambia mimi ni afisa wa ngazi ya juu wa idara, nimehitimu mafunzo yote kama afisa kamili, nitajua nitakachofanya kesho asubuhi pakikucha kulingana na wao watakachofanya. Wakati namaliza kujiambia vile tu, nikasikia mlango wa kile chumba ukigongwa kwa nguvu, huku sauti nzito za wanaume zikisema, fungua, fungua kwa hiari yako au tuvunje. Nikashtuka kiasi, lakini sikuwa na hofu sana, kwa kuwa nilikuwa najua kuna uwezekano wa mazingira kama yale kutokea. Kitu ambacho kilinipa hofu kidogo ni kutojua ni nani wale ambao walikuwa wanagonga. Ni watu waliotumwa na tajiri wa Kihindi au ni watu waliotumwa na mkewe au ni kina nani? Ile sauti ikarudia kukisema kile ilichokisema mwanzo. Nikachukua bastola yangu kutoka kiunoni, nikawa nimeishika mkononi. Nikapiga hatua nikaenda kusimama upande wa kushoto wa mlango, nikijua fika kuwa kama watavunja mlango, macho yao yatakuwa yanaona zaidi mbele ya mlango kuliko pembeni. Ili wapate uoni wa pembeni ya mlango, ni lazima wapige hatua kuingia ndani. Wakasema kwa mara ya mwisho, fungua kabla hatujavunja. Mimi nikawa nipo kimya, nimesimama pale pembeni, huku bastola yangu ipo mkononi, stand by kwa mapambano kama yatahitajika. Ghafla nikasikia kishindo kikubwa, mlango wa kile chumba ukafunguka kwa nguvu. Nikaona askari polisi wakiingia huku wakiwa wameshika bunduki mikononi mwao. Nilipoona ni polisi tu, haraka nikaachia ile bastola yangu chini, nikainua mikono yangu juu kujisalimisha, kwa sababu kwa taratibu zetu za kiidara, unapofanya jinai Wakati wa kutekeleza majukumu yako, basi polisi sio kikwazo wala tishio kwako. Walipoingia wakaniwahi, wakanipindua, wakanigeuzia ukutani, wakanifunga pingu, wakanisachi, wakasachi mule chumbani, tukaenda wakasachi na kwenye gari yangu. Kisha wakaondoka na mimi mpaka kituo cha kati cha polisi. Njiani vitisho vilikuwa vikubwa sana, wengi wakinishangaa na kuniona mjinga sana kwa kile nilichokifanya. Kiongozi wa wale askari waliokuja kunikamata akaniambia, wenzio wakifanya kama vile wanakaa kimya, wanaendelea kula pesa za matajiri. Wewe ndio unajifanya unaipenda sana damu yako. Ungekuwa unaipenda damu yako, si ungeoa ili upate mtoto na mkeo wa ndoa? Kwa nini unaenda kuhangaika na wake za watu? Basi wakanipanipa vitisho sana mpaka tukafika kwenye kituo cha polisi cha kati. Tulipofika nikakuta pale kituoni kumejaa waandishi wa habari, wakawa wananipokea kwa kunirekodi makamera kila kona. Nikajiambia kweli lengo la idara linatimia. Hii habari inazidi kuwa kubwa mpaka pakikucha nchi nzima hakuna habari trend zaidi ya hii, na swala la sakata la Kimenuka litakuwa halisikiki sana. Basi moja kwa moja nikapelekwa kwenye chumba, nikaingizwa, wakanifungia, nikakaa chini. Baada ya kama dakika 10 hivi, mlango wa kile chumba ukafunguliwa. Akaingia mkuu wa polisi mkoa. Alipoingia akawa amesimama mbele yangu ananiangalia na mimi namuangalia. Akawa amesimama vile kwa muda kidogo, kisha akaniambia, MB, mimi ni shabiki yako sana, lakini sikutegemea kama una akili mbovu kiasi hiki. Yaani mafunzo yote ya mapenzi na mahusiano unayoyatoa kila siku, kumbe wewe mwenyewe huyatumii. Kweli mjanja mzima kama wewe unaweza ukafanya kitu cha kijinga kama hiki ulichokifanya leo? Nikawa nipo kimya namwangalia tu yule mkuu wa polisi mkoa. Akaniambia, umemess up na mtu hatari sana, hatari mno. Loshak ni mafia. Usichokijua wewe ni kwamba hakuna tajiri fala. Mpaka ukiona mtu ameweza kuhangaika alivyojua yeye mpaka akawa tajiri, mfanyabiashara mkubwa kiwango kile, basi ujue huyo mtu ni mafia. Ana damu nyingi sana mikononi mwake, hana chembe ya huruma wala wema. Leo unakuja kukiri mbele ya umma kuwa ulikuwa unatembea na mkewe, mkewe wa ndoa, na watoto mapacha walio tumboni kwa mkewe ni wa kwako. Unajua umeingia katikati ya furaha ya Loshak, furaha aliyokuwa akiitafuta kwa miaka 12. Hivi hata ungekuwa wewe ungemfanya nini mtu kama huyu? MB, ungemwacha tu Loshak aendelee kufurahia furaha ambayo sio ya kweli, lakini yeye angeamini ni ya kweli na ingempa amani ya moyo maisha yake yote hapa duniani. Ghafla, kabla yule polisi hajaendelea, simu yake ikaita. Akatoa akaiangalia, kisha akapokea akaweka sikioni, akasikiliza. Nikamsikia akisema ndio. Akasikiliza kwa muda kidogo, kisha akasema unasema? Akaweka ile simu loudspeaker. Nikasikia sauti ya kike yenye lafudhi ya Kiswahili cha Pwani ikiongea huku ikilia, ikisema, kamanda, Naomba kwa gharama yoyote ile huyo mtangazaji akamatwe. Halafu akishakamatwa naomba nijulishe nikupe maelekezo nini cha kumfanya. Yule polisi akasema sawa madam, wala usijali. Akakata simu. Alipokata simu akaniambia huyu ni Munira. Haya maagizo anayoyatoa ndio maagizo ambayo hata mumewe ameyatoa. Tena mumewe hakutoa maagizo matupu, ametoa milioni 20 kama kiwezeshi cha kutumika ili kutuwezesha tukutie nguvuni. Unadhani wote hawa kila mmoja atasema tukufanye nini? Nikamwambia yule afande, mimi nilichofanya ni kutetea damu yangu. Damu yangu ni yangu, sitojali kitakachotokea. Yule askari akacheka sana, kisha akaniambia hongera sana kwa kuwa shujaa mbele ya damu yako, damu uliyoiweka sehemu ambayo si sahihi. Kisha baada ya kusema maneno yale, akapiga hatua akatoka mule ndani ya kile chumba akaondoka. Moyoni nikajiambia hii mission haina mikiki mikiki, lakini ni mission hatari sana. Nikajiambia Munira ataamuru wanifanye nini hawa, kwa sababu najua Loshak kwa vyovyote lazima aamuru waniue, sio bure. Hawezi kukubali niendelee kuishi. Fedhea niliyomtengenezea ni kubwa sana. Nikajiambia wasichojua hii ni mission ya kiidara, kwa hiyo chochote wanachofanya bila shaka idara inaangalia. Basi nikawa nimekaa tu mule ndani ya kile chumba, mikono yangu imefungwa pingu, kila kitu changu kimechukuliwa na polisi. Nipo mimi na nguo nilizovaa tu. Nikakaa mule kwa muda kidogo, nikasikia mlango ukifunguliwa. Akaingia yule polisi mkuu wa mkoa na askari wengine watatu ambao wote walikuwa na silaha. Yule mkuu akaniambia, Loshak ameagiza tukupeleke alipo ukazungumze naye, lakini una bahati sana, vyombo vya habari vilisharusha taarifa ya kukamatwa kwako na kufikishwa hapa kituoni. Vinginevyo huko kwa Loshak tunapokupeleka ndio ingekuwa mwisho wako leo. Yule askari alipomaliza tu kusema vile, simu yake ikaita. Akaitoa akaangalia, akasema, Mheshimiwa Waziri. Du. Akapokea simu akaweka sikioni. Nikawa namsikia akisema, ndio mheshimiwa, ndio mkuu. Anasikiliza kwa muda, kisha anasema ndio mkuu, ndio mheshimiwa. Akafanya vile mpaka akakata simu. Alipokata akashusha pumzi kama aliyechoka. Akaniambia, una bahati sana wewe. Waandishi wa habari sijui walijuaje kuwa umekamatwa na unaletwa hapa. Yaani una bahati sana. Yule mkuu akasema, mwacheni, hatuwezi kumpeleka tena kwa Loshak. Serikali inalifuatilia swala lake. Waziri amesema taratibu zifanyike, kesho apandishwe mahakamani. Wale askari na yule mkuu wote wakatoka mule ndani ya kile chumba, wakaniacha mimi. Nikatabasamu, nikajiambia sasa hizi ndizo raha za kufanya missions za kiidara. Nikawa nimetulia pale chini nilipokuwa nimekaa. Mwisho nikajilaza nikalala. Asubuhi mapema sana nikaja kuamshwa, nikatolewa kwenye kile chumba, nikapelekwa kwenye ofisi ya upelelezi. Nikapewa karatasi tatu zilizokuwa zimeandikwa. Nikaambiwa nizisome kisha niweke saini. Nikasoma. Yalikuwa ni maelezo kuhusu kile nilichokifanya. Yalikuwa ni maelezo ambayo Kwa jinsi yalivyoandikwa ni kama mimi ndiye niliyeandika. Yalikuwa ni maelezo ya kweli, hakukukuwa na chochote kilichoongezwa kwenye maelezo yale, lakini sikuyaandika mimi. Nikawauliza wale askari wapelelezi, nawezaje kutia saini na sio mimi niliyetoa haya maelezo? Mmoja kati ya wale askari wapelelezi akaniambia, usitupotezee muda, kilichoandikwa hapo ndivyo hili jambo lilivyo au kuna mambo yameongezwa? Nikamwambia hakuna kilichoongezwa. Lakini kabla sijaendelea, mpelelezi mwingine akaniambia, MB, wewe sio mtoto mdogo, ndio maana tulikupa usome ndio utie saini. Kama unaona kuna cha uongo ambacho kipo kwenye hayo maelezo, basi usisaini. Nikamwambia hakuna kilichoongezwa. Nikaona acha nisisumbuane nao. Nikachukua kalamu nikasaini zile karatasi. Wakanichukua wakanipeleka kwenye gari la polisi, wakaniingiza, wakaniacha nikiwa nimekaa mule ndani ya gari nikiwa na pingu mkononi. Nikakaa mule kwa takriban dakika 40. Wakaja askari wanne, mmoja akapanda mbele, mwingine alikuwa ni dereva, na wawili wakakaa na mimi nyuma nilipokuwa nimekaa. Wakawa wameniweka katikati. Gari ikatolewa pale kituo cha polisi cha kati, moja kwa moja tukaelekea mahakamani. Tulipofika mahakamani, nilishangaa kukuta waandishi wa habari wakiwa wengi sana pale mahakamani. Nikajiambia kweli hili jambo limekusudiwa kupablishiwa kwa kadri inavyowezekana. Basi mambo yakaenda haraka haraka pale mahakamani, nikapandishwa kizimbani, nikasomewa mashtaka. Nilisomewa kesi ya defamation na kesi nyingine mbili ambazo zote zilihusishwa na kile nilichokifanya. Nilikiri kufanya nilichokifanya, kisha nikaeleza kuwa nimefanya kwa maslahi ya damu yangu, na nikaeleza mahakama nipo tayari kuthibitisha kisayansi pale watoto watakapozaliwa. Hakimu akasoma vifungu vinavyonipa haki ya dhamana, kisha akasema dhamana ipo wazi. Basi haraka haraka taratibu za dhamana zikakamilika bila kujua walionidhamini. Nikaachiwa huru kwa dhamana. Wakati natoka mahakamani, waandishi wengi walinikimbilia na kuniletea mic kunihoji. Sikutaka kuzungumza chochote. Nilizungumza maneno matatu tu. Nilisema damu yangu ni yangu tu. Kisha nikatoka nikapiga hatua nikaingia kwenye taxi. Nikaondoka na kurudi nyumbani kwangu. Ile nafika nyumbani nikakuta gari ndogo imepaki. Wakati mimi nashuka kutoka kwenye taxi, mtu akashuka kutoka kwenye ile gari, akaja akanipa box la simu, akaniambia ina kila kitu humo, unatakiwa uendelee kuwa active kwenye mitandao yako ya kijamii. Kisha akanipa na kitambaa cheupe kilichozungushia kitu. Kushika kile kitambaa nikagundua ni bastola. Akaniambia hiyo ni ulinzi wako, kila laheri. Yule mtu akarudi kwenye gari akaondoka. Mimi nikapiga hatua nikaingia ndani kwangu, nikaweka vitu vyangu sawa, nikaingia bafuni nikaoga. Nikatoka nikawa nimepumzika sebuleni. Nikachukua ile simu nikawa naiangalia. Kuiangalia nikagundua laini iliyo kwenye ile simu ni namba yangu ile ile. Nikaangalia kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii, notification ni nyingi sana. Wakati nataka kuanza kusoma zile notification, ghafla nikasikia kengele, mlango wangu unagongwa. Nikachukua bastola nikaweka kiunoni, Nikatoka kwenda kufungua. Kwenda kufungua nikamuona msanii wa mziki maarufu anaitwa D-Box. Nikamshangaa kwa sababu si rafiki yangu wala sio mtu ambaye nina mazoea naye, tunajuana tu kama mastaa. Akanisalimia, akaniambia, samahani, nimekuja hapa, ninahitaji kuzungumza na wewe. Nikamwambia karibu. Akaingia, tukaenda sebuleni. Nikamwambia karibu sana na kusikiliza. Akaniambia samahani, nimekuja, naomba unieleze ukweli. Ni kweli ujauzito wa Munira ni wako? Kwa sababu mimi ndiyo baba halisi wa ule ujauzito. Nimekuwa mwanaume wa siri wa Munira kwa miaka 2 sasa. Usikose sehemu inayofuata